Nabii wa kweli lakini anawaambia watu ukweli wa Mungu. Anawaeleza yale ambayo wanatakiwa wayasikie. Kwa hiyo ukimkuta mtu ni mlevi, mwambie ulevi sio jambo linalompendeza Mungu. Ukimkuta mtu ni mwizi, thubutu kumwambia wizi haumpendezi Mungu. Ukimkuta mtu ni mdhalilishaji, muonevu, mnyanyasaji, mwambie kwamba hayo hayampendezi Mungu. Ukimkuta mtu ni mwongo, mlaghai na mjeuri jeuri, mwambie kwamba hayo hayampendezi Mungu. Ukimkuta mtu ni mzinzi, mwambie uzinzi haumpendezi Mungu. Kinyume chake, ukifanya kama nabii wa uongo, utamwambia unavyofanya ndio murwa, kazana, ponda mali kufa kwaja. Ukifanya hivyo, utakuwa unamfanya awe mwana wa giza. Unapowaambia watu ukweli, unawahubiria Injili, na Injili ni habari njema. Injili ni nini?
Habari njema.
Ni habari njema. Na habari njema kwa kifupi ni hii: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka. Rudieni.
Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka.
Hiyo ni nini?
Habari njema.
Kwa kirefu au kwa mapana? Hiyo ni habari njema kwa kirefu au kwa mapana? Kwa ufupi. Sawa eh? Sasa ninyi mnatumwa mkawe wajumbe wa habari njema. Lakini ili muwe wajumbe wa habari njema, mnapaswa kumpokea Roho Mtakatifu awawezeshe kumruhusu Kristo, Roho Mtakatifu akae ndani yenu, awezeshe kutangaza hiyo habari njema. Na leo kwa hiyo mtakamilishwa katika neema ya ubatizo, mfanywe kuwa manabii, mfanywe kuwa makuhani, mfanywe kuwa wafalme. Katika somo letu la kwanza tumesikia kwamba ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Sasa muwe makini hapo, kwa sababu inasemwa ni Pentekoste, lakini tunajua kwamba Pentekoste ndio siku ambayo mitume na wafuasi wengine walimpokea Roho Mtakatifu, au sivyo? Sasa muelewe hivi, Pentekoste ni neno lenye historia ndefu. Kumekuwa na Pentekoste kabla ya Pentekoste ya Kikristo. Wayahudi walipokuwa wahamaji, wafugaji, wakitafuta malisho huku na kule kwa mifugo yao, waliadhimisha Pentekoste ya kale. Kile walichoadhimisha kilikuwa ni shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa Mungu kwa baraka ya mazao katika mifugo na kazi zao za mashamba. Hiyo ndio ilikuwa Pentekoste asilia. Lakini baadaye Wayahudi walienda Misri, na kule Misri wakaongezeka, wakanyanyaswa, wakatendwa vibaya na Wamisri waliowageuza kuwa watumwa. Wakamlilia Mungu, naye Mungu akasema, nimekisikia kilio cha watu wangu, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimekuja ili niwaokoe. Na kweli kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, naomba mrudie hilo.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni uaminifu wenyewe.
Mungu ni uaminifu wenyewe.
Sasa kwa kuwa Mungu ni uaminifu wenyewe, alitimiza lile aliloahidi. Amewatoa Waisraeli kutoka utumwani Misri, akawaongoza miaka 40 jangwani na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Na alipokuwa nao akiwaongoza jangwani kwa miaka 40, aliwazawadia agano. Agano ambalo kwa kifupi linataja hivi: ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Rudieni.
Ninyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Hilo ndilo agano ambalo Mungu aliwazawadia wana wa Israeli. Kwa hiyo baada ya kuingia nchi ya ahadi, Waisraeli waliadhimisha Pentekoste. Ila sasa Pentekoste ya Kiyahudi ikachukua sura ya maadhimisho ya kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Mmenipata? Walipoadhimisha Pentekoste wakiwa nchi ya ahadi, waliadhimisha nini? Waliadhimisha kukombolewa kwao kutoka utumwani Misri. Sasa baada ya Kristo kuzaliwa, kufundisha, kuteswa, kufa na kufufuka, akapaa mbinguni. Ila kabla ya kupaa aliwaahidia mitume atawapelekea mfariji, atawapelekea msaidizi, atawapelekea nguvu ambayo sasa itawakamilisha katika yale aliyowafundisha. Na hilo ndilo waliloadhimisha kama Pentekoste ya Kikristo, ambayo ni zawadi ya kushukiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliyowakamilisha katika imani, aliyowakamilisha katika ushuhuda, aliyowakamilisha katika uwajibikaji kama taifa la Mungu. Nanyi leo mnampokea Roho Mtakatifu kusudi mwache kuwa watoto, muwe wakomavu katika imani. Kusudi gani?
Waache kuwa watoto, tuwe wakomavu katika imani.
Rudieni tena.
Waache kuwa watoto, tuwe wakomavu katika imani.
Mko tayari kuwa wakomavu?
Ndiyo.
Haya. Katika somo la Injili tumekutana na mitume waoga, wamegubikwa na woga.
Wamejifungia ndani, wanaume wazima. Kwa nini waliogopa? Walichelea kwamba yale ambayo Wayahudi walimtenda Kristo yasiwapate na wao. Ndio maana wakajifungia ndani. Lakini pamoja na kufunga milango na madirisha, Kristo mfufuka hazuiwi kwa milango au hazuiwi kwa madirisha. Alijitokeza kati yao akawasalimu salamu ya Kipasaka. Sasa nitawasalimuni salamu hiyo katika mpangilio asilia. Shalom aleikem. Rudieni. Shalom aleikem.
Shalom aleikum.
Sasa hicho ni Kiebrania ambacho ukikisikiliza vizuri kinafanana na kitu unachokijua. Kwani Waswahili si mnasema salamu aleikum? Mnasema salamu aleikum. Sasa salamu aleikum inatokana na Kiarabu. Hicho tulichosema ni Kiyahudi. Shalom aleikum. Amani iwe nanyi.
Amani iwe nanyi.
Amani iwe nanyi.
Amani iwe nanyi.
Hilo ndilo Kristo analowazawadia wafuasi wake. Amani ya kweli. Mahusiano yaliyotengemaa kati ya mtu na nafsi yake, kati ya mtu na jirani yake, kati ya mtu na mazingira yake, na kati ya mtu na Mungu wake. Ukiwa na amani, huna giza la dhambi.